Je, ni nani atakayemdhibiti Bwana George Natembeya kisiasa? Ni nani atakaye mnyamasisha Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia upande wa Western Kenya? Ndugu yangu, mambo imekuwa mazito, mambo imekuwa moto, mambo imekuwa ikaliki. Western Kenya inawaka, Western Kenya imezuka migogoro ya kisiasa. Nani huyu hatakaye mnyamasisha Mheshimiwa Simba, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya? Hey. Ndugu yangu, kuna baadhi ya wanasiasa wamekuwa na hulka ya kuchaguliwa bila kutoa jasho. Hakika wamejipata pabaya. Wana Ford Kenya hawalali, wana Ford Kenya wanalia, wana Ford Kenya wanasiaga meno, wana Ford Kenya wanapiga nduru. Mambo imechemuka, mambo si mazuri ndani ya Ford Kenya. Kuna nini? Kama ni mara yako kwanza na kuomba, nipe support ya kusubscribe hii channel, like video, comment kwenye comment section, share na Mungu atakubariki. Na wale ambao wamesubscribe watu 1211, Mungu naye pia hawabariki. Mmekuwa watu mwaminifu, wacha Mungu azidi kuwanemesha. Je, nani huyu hatamdhibiti huyu governor? Na hatamdhibiti kwa njia gani? Pili, atafanyaje ili anyamasishwe kama governor? Number 1, huyu governor anafanya kazi Trans Nzoia, ambapo hakuna jinsi mtakuja kumgonganisha yeye na wananchi. Anafanya kazi. Pili, governor huyu sio mwizi, hajawahi kuwa katika kwenye mambo ya fedha kupotea. Tatu, governor huyu ni mchapakazi. Nne, gavana huyu amependwa na wamama. Tano, gavana huyu amependwa na vijana. Nani huyu atakaye kuja kumdhibiti Bwana George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia? Wana Ford Kenya wanadai ya kwamba huyu gavana anawaingilia bila makosa. Wanadai ya kwamba huyu gavana anawachokoza bila makosa lolote. Je, Natembeya ndio mwenye makosa ama wana Ford Kenya ndio wamekuwa na hulka ya kulala kwenye kazi? Je, na ni mwisho ya siasa ya Moses Masika Wetangula? Wacha niwafahamishe, nguvu ya chama cha Ford Kenya iko katika kwenye kaunti mbili Western Kenya. County number 1, Bungoma, mahali Moses Masika Wetangula ni mzaliwa. Hapo ndiyo kiini ya chama hiyo ya Ford Kenya. Pili, kaunti ya pili ni kaunti ya Bwana George Natembeya, Trans Nzoia County. Hizo ndio maeneo chama hiki ya Ford Kenya iko na influence ama usemi. Gavana huyu, wale waliogawa upande wa Ford Kenya ndio waliebuni chama cha DAP, na gavana huyu akachaguliwa chini ya chama ya DAP. Je, ni mwisho wa Ford Kenya? Je, ni mwisho ya Mheshimiwa Spika Wetangula kisiasa? Gavana huyu anaenda mbele akidai ya kwamba jamii ya Western wamekuwa maskini kwa sababu hulka na tabia ya wanasiasa kama Moses Wetangula na Musalia Mudavadi na wengineo ambao wanafanya chini ya serikali kuu. Gavana huyu anadai ya kwamba Mheshimiwa Wetangula amekuwa na hulka ya kukula maendeleo ya jamii ya Bukusu, ya kwamba badala jamii ya Bukusu afaidike na maendeleo, na Mheshimiwa Wetangula ndiye anakula maendeleo hizi binafsi, ama anakula katika kwenye tumbo lake. Mambo ni kama hayo. Je, huyu gavana nani atakaye kuja kumdhibiti? Nani huyu atakaye kuja kumnyamasisha Bwana George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia? Wana Trans Nzoia wamekumkubali huyu gavana, hana tatizo na wananchi, wananchi pia hawana tatizo na yeye. Swali nyeti, swali kuu, swali ngumu ni nani huyu atakaye kuja kumkomesha ili gavana huyu asikuwe na mambo ya joto ya kisiasa? Gavana huyu anadai kuna baadhi ya viongozi wamekuwa na tabia ya kukula ama kutumia jamii ya Waluhya vibaya. Number 1, Francis Atwoli, jenerali wa COTU. Number 2, Musalia Mudavadi, Prime Cabinet. Number 3, Eugene Wamalwa, aliyekuwa waziri wa ugatuzi na usalama. Number 4, Moses Masika Wetangula, Speaker wa National Assembly. Number 5, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nani huyu atakaye kuja kumdhibiti the governor? New king in town, new king in city, mfalme mpya ndani ya jiji. Nani huyu atakaye kuja kumwondoa huyu mfalme mpya katika kwenye jiji? Nani huyu atakaye kuja kumdhibiti huyu mfalme mpya yenye jiji ya jamii ya Luhya community? Gavana huyu huwezi kumtisha kwa maneno, kwa vurugu, kwa vita na kwa bunduki. Hayo ni mambo huwezi kumtisha bwana gavana wa Trans Nzoia kamwe. Si muoga wala si mchache jinsi mnajua kisiasa. Ni gavana enye anajiamini yale ambayo anafanya. Tumeona vurugu imekwepo katika kwenye baadhi ya kongamano ambayo alikuwa amekuja bila kualikwa, lakini amemdhibiti vilivyo kwa sababu si muoga yeye binafsi, wacha wale wasaidizi wake wala walinzi, yeye kibinafsi. Nani huyu atakaye kuja kumdhibiti gavana wa Trans Nzoia? Ni mwisho ya siasa ya Wetangula? Je, ni mwisho wa siasa ya Musalia Mudavadi? Je, ni mwisho wa usemi ya bwana Francis Atwoli kwa niaba ya jamii ya Waluhya? Mambo ni kama hayo. Mfalme mpya ndani ya Western Kenya. Nani atakaye kuja kumnyamasisha the governor, the new king, mfalme mpya ndani ya jiji ya Waluhya? Asanteni sana kwa majina ni mjukuu. Mungu awabariki. Ninawapenda